Hi my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kufanya hii style ambayo unaiona inaitwa Bantu Knots. Ni ya Kiafrika zaidi, imefanywa na watu wengi sana huko nyuma, enzi za mabibi na mababu. So ni style ambayo ni nzuri, ukifanya itakupa muonekano ambao uko perfect kabisa. So let us get started. Nywele ambayo tunaenda kuitumia ni rasta ya kawaida kabisa, inaitwa Aroma Long Braid kutoka kampuni ya Darling, na rangi nimetumia namba 1 ya 33. Nimechagua hii rasta kwa sababu ni laini na haina vile vinywele ambavyo vinasimama simama. Obvious, unaelewa kama wewe ni msusi, kama wewe unapenda kutengeneza nywele zako mwenyewe, unaelewa rasta ikiwa ina vinywele ambavyo vimesimama simama inakuwa ngumu kudeal nayo. Mwisho wa siku utatakiwa uanze mara kuichoma mara kufanyaje, but kwenye hii rasta hautapitia hivyo vyote kwa sababu ni laini na haina vinywele ambavyo vinasimama. Pia inanukia vizuri wapenzi wangu. Hatua ya kwanza naenda kulowesha nywele zangu kwa kutumia maji. Nalowesha nywele kwa kutumia maji kama ambavyo unaona, kwa sababu nywele yangu ni kavu, sijaichana muda mrefu. Then natumia hayo mafuta Black Castor Miracle Sealing Oil kutoka African Pride. Haya mafuta yatakupa mng'ao mzuri kwenye nywele zako na pia yanakuza nywele zako. Hawezi amini nywele zangu hapa zilipo nimezipunguza, lakini still zinaonekana zimejaa, zina afya, ziko vizuri. Haya mafuta yamenisaidia sana kukuza nywele, kujaza nywele kwa kipindi hicho ambacho nimeyatumia na bado naendelea kuyatumia na ninapenda, yananisaidia. Then baada ya kupaka mafuta nakuja sasa na kata mistari. Kwa kukata mistari naanza huo mstari wa mbele, nimetumia masikio yangu kama mwongozo. Kwa hiyo nakata mstari kutoka upande mmoja wa sikio mpaka upande mwingine wa sikio, hicho kisehemu cha mbele, na lengo la kufanya hivi ni kupata mwongozo mzuri. Kwa hiyo unapokata mistari, hasa unapojisuka mwenyewe, kuwa na vitu ambavyo vitakuongoza kwenye kukata mistari. Mimi mostly natumiaga masikio yangu au natumia nyusi zangu kama mwongozo. Kwa hiyo najua kwamba nakata mstari labda kuanzia sehemu fulani ya nyusi mpaka sehemu fulani ya nyusi, au nakata mstari kuanzia sehemu fulani ya sikio mpaka sehemu fulani. So ni tip ambayo nakupa kwa ajili ya ukataji wa mistari. Najua ni changamoto kwa watu wengi, hasa ukiwa unajisuka mwenyewe. Huo mstari wa mbele ndio nitaanza kudeal nao, na nitakata mistari kama mitano tu, vibutu vitano ndio nitaanza kudeal navyo. Kwa hivyo kwenye mstari wa mbele, kwa hiyo naanza mstari wa mbele nakata mabutu matano, mstari unaofuatia nitakata mabutu manne, mstari unaofuatia nitakata mabutu matatu, na wa mwisho kabisa nitakata mabutu mawili. Kwa hiyo huku mwishoni kabisa kisogoni nitakuwa na mabutu mawili. Mwanzoni kabisa huku kwenye paji la uso nitakuwa na mabutu matano. Kwa hiyo unaenda ukipunguza, unaanza matano, unafuata manne, unafuata matatu, unafuata mawili. So hiyo itakupa shape nzuri kwenye style yako, utapata muundo mzuri wa style yako na uwiano katika kichwa chako. So hakikisha unachana vile vibutu vizuri, tumia kitana au chanuo, chana vizuri kabla ya kuanza kuzitengeneza au kustyle nywele zako. Itakusaidia ukija kufumua nywele inakuwa imenyanyuka na inakuwa imenyooka vizuri. Hii ni protective style, itakuza nywele zako, nywele zako hazitokatika. So baada ya kupaka kuchana, nimepaka hiyo gel ambayo ninaitumia ni ya Black Castor Miracle Lock and Twist Gel kutoka African Pride. Nimeshaifanyia video kwenye vipindi vilivyopita na umeona nikiitumia mara nyingi sana napo style nywele. Then natumia hizo rubber band nyeusi, naweka mbili ili zisikatike, kisha nabana hicho kibutu baada ya kupaka gel na kuichana na kwa kutumia kitana cha meno madogo tena. Ndivyo ambavyo nimefanya, na iviriga ili iweze kukaza vizuri, lakini usikaze sana kwa sababu utakuja kupitisha rasta baadaye. Hakikisha pia ukiwa unakata hiyo mistari hiyo, hivyo vimalaika vya mbele guys, viache kama vilivyo, hivyo hutakiwi kuvivuta. Kuna watu wanasuka nywele wanasuka wanavuta mpaka vile vimalaika kiasi kwamba mpaka uso unaonekana umevutika kabisa. Ndio maana mnakuwa mnalalamika kwamba nywele zenu zinakatika. Mimi nasuka siku zote, nywele zangu zinazidi kuongezeka, mwisho wa siku napunguza nywele badala ya, unaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri ukawa unafuatilia, ni vitu vidogo lakini vina maana kubwa. So nimeshabana mafungu yangu yote kama ambavyo unaona kwa kutumia rubber band, na vimalaika vyangu vya mbele nimeviacha kama vilivyo, wapenzi wangu, sijavibana wala sijavivuta. So nimeanza tano, mafungu matano, manne, mafungu matatu na mwisho mawili. Then tunachukua sasa rasta. Usikate rasta ndogo sana, kata kidogo nene nene kama hivyo.
Kisha tumia sindano ya crochet ili iweze kupita kwenye sindano ya crochet. Unaiviriga kidogo kama ambavyo umeona nimefanya, kisha unaingiza sindano ya crochet, sorry, kwenye hilo butu lako, unapachika hiyo rasta yako, kisha unafunga sindano yako ya crochet, na baada hapo unavuta hiyo rasta taratibu, na ukiona rasta inapita kiugumu, vuta juu kidogo rubber band ili nywele iweze kidogo kuachia. Yeah. So baada hapo nitavuta upande mmoja wa rasta kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa na hizo pande mbili kama ambavyo unaziona, na yeah, unaona hata nikivuta vuta inakuwa imelegea. Kwa hiyo haitakiwi ikaze sana, utashindwa kupumua, utashindwa kulala vizuri, yeah, na pia hauto enjoy style. Kisha naigawanyisha hiyo rasta katika mafungu matatu ili tuweze kusuka sasa msuko wa njia tatu kwenye rasta yetu, kwenye butu letu. Kwa hiyo tunasuka hizo njia tatu kama ambavyo unaona wapenzi wangu. Kwa hiyo unagawanyisha rasta, kisha unagawanyisha nywele yako asilia katika mafungu matatu, kisha unaanza kusuka butu lako la njia tatu wapenzi wangu. Hii style inasaidia sana hata kama unasuka tu mabutu ya rasta ya kawaida, kwa kutumia rubber band na kuingiza rasta kwa njia ya crochet itakusaidia hasa kwa watu ambao hamjui kushika nywele na kuanzia kusuka butu mpaka chini. Hii itakusaidia sana na rasta yako itakuwa imekaza vizuri na pia haina manundu au mafundo yale mengine ambayo mtu yanaweza kutokea wakati unajaribu sasa kuvuta nywele kutoka chini na kusuka kuiunganisha na rasta. So tumia hii method au hii technique. Yeah. So na msuko wako wa rasta usiukaze sweethearts. Just yani legeza tu, suka tu kawaida, usiukaze kwa sababu ukiukaza rasta itakuwa nyembamba na rasta itakuwa imekakamaa. Kwa hiyo hatutaki hivyo, tunataka rasta ambayo imelegea kwenye hii style na iko vizuri. Kaza hapo chini kuanzia mpaka mwisho wa nywele yako asilia. Kuna kuendelea msuko wako uwe umelegea tu, uwe kawaida sweethearts, lakini usitengeneze mafundo na pia usiache nywele zinasimama simama. So nasuka mpaka mwishoni, na baada nikifika mwishoni kabisa nafunga fundo ili nywele isiweze kuachia. Unaweza kuona msuko wangu hauko hata vile neat, yani upo tu umelegea, upo kawaida. So ndicho ambacho tunakitafuta kwa ajili ya hii style. Na tumeongezea rasta ili vidunguli viwe vikubwa, vi make sense, nywele inapendeza ikiwa imejaa, ikiwa iko inaonekana ina afya, yani yeah. So baada ya hapo sasa naviriga huo msuko na uvirigia pale kwenye kibutu ili kutengeneza hizo dunguli kama ambavyo umeziona. Na unapoviriga usikaze sana na wala usilegeze sana, so iwe katikati. Kwa unaviriga mpaka rasta itakapoishia na ichomekea humo ndani ya hicho kidunguli. Na amini usiamini, hutohitaji chupio, hutohitaji chochote. Hiyo rasta utaichomekeza tu unavyoendelea, unaichomekeza hapo nilipokuonyesha, yani unaichomekeza ndani ya huo mzunguko wa dunguli na itakaza vizuri na haitoachia, trust me. Then naenda kuonyesha tena ili uweze kuelewa kitu ambacho nimekifanya. Rubber band ivute juu kidogo ili pasiwe pamekaza sana, uweze kupitisha hiyo rasta vizuri bila kupata maumivu, bila kukata nywele zako. Ingiza sindano ya crochet, pachika rasta yako ukiwa umeshaiviriga ili iweze kufit kwenye hicho kitundu cha sindano ya crochet. Baada hapo unaivuta upande wa pili, kisha utavuta upande mmoja wa rasta na upande mmoja utakuwa unauacha. Unaweza ukawa unaushikilia upande mmoja ili isiweze kuvutika yote na rasta isiweze kujichanganya, kwa sababu ukiacha hivyo itajichanganya kama hivyo, umeona? Yeah, so vuta, hakikisha rasta unaisawazisha vizuri. Unaweza hata ukatumia kitana au brush kuichana hiyo rasta. Then unaigawanyisha sasa mafungu matatu kama ambavyo unaona, kama ambavyo nilifanya kwenye fungu la kwanza, mimi kwenye nywele ya kwanza nafanya na hapo. Kisha nagawanyisha sasa nywele yangu asilia nayo kwenye mafungu matatu na kila kifungu na kiunganisha na rasta kama ambavyo unaona, ili niweze kusuka butu langu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya. Kisha unasuka msuko wako kwa njia tatu kama hivyo, na unaposuka hakikisha unavuta vuta hizo nywele zako asilia ili zisiweze kujirundika. Kama mnajua nywele ya kipilipili guys ina mtindo wa kujirundika. Kwa hiyo unaposuka hakikisha unaichambua, unaivuta vuta ili iweze kunyooka, ili ukija kufumua baadaye nywele zako zinakuwa zimenyooka vizuri na zimeongezeka urefu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ni tip nakupa njia nyingine ya kukuza nywele zako kupitia mitindo hiyo ambayo unasuka. Wengine wanasema oh, ukisuka sana sijui unapata nywele sijui zinakatika. Hapana, ni jinsi wewe ambavyo unasuka na jinsi ambavyo unazitunza nywele zako. So yeah.
Baada ya hapo kumaliza huo msuko, nime na uviriga tena kama ambavyo nimefanya kule, na baada ya hapo sasa nitakuja nitafanya kichwa kizima, then nitawarudia sweethearts niwaonyeshe hatua inayofuata, kitu ambacho tunaenda kukifanya baada ya hapo. Umeona ilivyo rahisi eh? Ni rahisi kuliko maelezo. Yaani utaenjoy. So nimeshamaliza kichwa kizima. Kinachofuatia natumia hiyo Edge Control ya African Pride. Hii ni inakuwa nyeusi ndani. Kwa hiyo hata kama una vimalaika vile vichache ambavyo labda viko vyekundu vyekundu kidogo, ukitumia hii itafanya vimalaika vyako vionekane vingi, vionekane vimejaa, vionekane vyeusi vizuri, vina afya. Hii nini edge control ni nzuri sana. So nimelaza vimalaika vyangu na nimefanya nakshi nakshi kama kawaida yangu sweethearts. Hakuna style ambayo itakufanya uonekane vibaya. Ni wewe jinsi ambavyo unaitengeneza, jinsi ambavyo unajiweka, jinsi ambavyo unaiongezea thamani. So kila style utaweza kupendeza na kila style ya nywele sweethearts. Jifunze tu kuwa mbunifu na kuidesign vizuri, kuongezea urembo, accessories. Thank you for watching. Bye bye.